Unaongea naye kwanza leo, tulia, tulia.
Hayo sisi tunataka tukirekodi. Sisi tunataka mbishane.
Unayeongea naye unaongea na top 5.
Nataka nijue. Nataka nijue
Okay.
Umenielewa? Unaongea na tano bora Afrika, unaongea na
Simba na pointi ngapi kwenye
Yes bana, kutokea Benjamin Mkapa tuko hapa tunazungumza na mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza hapa. Tuko na shabiki kindakindaki wa Yanga, lakini pia tuko na shabiki wa Simba. Watani wa jadi wamekutana. Bwana, mambo vipi?
Bana, safi kabisa. Makambo JR anawakilisha chama Dar es Salaam Africans. Nimekuja kuangalia watani wangu namna ambavyo watakavyokuwa wanasambaratika leo Benjamin.
Huu ni utambulisho mfupi wa bwana kaka hapa. Wewe nani majina?
kwanza kabisa naitwa Pascal Danda kutoka Mafinga, mkoa wa Iringa. Tumekuja hapa kuipatia sapoti timu yetu ili iweze kutinga nusu fainali, malengo yetu ili yatimie.
Safi sana. Bana, tuanzie hapa. Leo watani wako wanakutana na Al Ahly Mwarabu huyu. Ehe, vipi maoni yako kuhusiana na huu mchezo? Unaona wanatoboa kweli?
Kwanza anza kuzungumzia bajeti ya bilioni 86. Moja kati ya klabu ambayo ina bajeti kubwa Afrika ni Al Ahly. Moja kati ya klabu ambayo ikishaanza michuano ya CAF Champions League, wao malengo yao ni kufika fainali. Malengo yao ya pili ni kuchukua kombe la CAF Champions League. Alafu unakuja kuizungumzia klabu ambayo malengo yake namba moja inapoanza tu kwenye zile qualify, sawa, malengo yao ni kufika group stage. Kwa hapo nazungumzia klabu mbili tofauti. Ahly ni kuchukua Champions League, Simba ni kufika group stage. Haya ndio malengo yao. Kwa hiyo yani tunapozungumzia Simba leo dhidi ya Ahly, Simba anataka asitake, leo kichapo kipo.
Bwana, tuweke pozi kidogo, twende kwa mnyama. Eh bana, umemsikia jamaa kaanza na bilioni 86 ndo bajeti ya Al Ahly ambaye mnaenda kukutana naye. Na hapo hapo nikukumbushe tu kwamba katika miaka 10 Al Ahly amechukua ubingwa mara 9, kakosa mara moja ambapo ni mwaka jana. Wewe unampinga vipi huyu bwana?
Kwanza kabisa mimi kama Simba sitishwi na kelele za chula pale mtoni. Chula hata apige kelele, mimi kama Simba nitakunywa maji na nitatoka. Nataka nimhakikishie anayepiga naye kelele hapa ni namba 5 Afrika. Kafu wao ndio wamesema, sio sisi wa Afrika huku. Afrika huku sisi Simba tunashika nafasi ya 5, Afrika tuna pointi 49. Umeelewa? Sasa hawa vyura ambao wanatupigia sisi kelele waangalie top 10, ukiwakuta mimi nikate shingo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo basi, kwanza kabisa naenda kwenye mchezo wa leo. Mchezo wa leo na imani kubwa sana. Tumetoka leo Iringa, Mafinga, tumesafiri toka saa 3 usiku, tunamefika hapa saa 3 asubuhi. Umenielewa? Yote kwa yote tumekutana na mambo mengi, wenzetu wamepata ajali, hayo yote tunawaombea wale majeruhi waendelee salama, waendelee kutibiwa vizuri. Basi sisi tupo nyuma yao, tukimaliza mchezo tutaungana nao. Cha pili, sisi leo tumekuja malengo yetu toka mwanzo wa mashindano, malengo yetu ilikuwa ni kufika nusu fainali ambayo leo tumekuja kuishuhudia hapa, kwenda kufungua mlango wa nusu fainali, na funguo yetu anayo Al Ahly.
Bwana, tukatishe, turudi hapa. Bana, huyu jamaa kajieleza mambo mengi sana. Tena kati ya huruma bwana, wametoka safari, wenzenu wamepitia mambo mengi njiani. Watie moyo kidogo bana, usiwakazie sana. Hamna. Unahisi wanakula ngapi leo? Au kwa Mwarabu wanakula ngapi? Maana hapo kwenye kofia yako tunaona kuna mkono.
Ndio maana nikaja na hii kofia. Malengo ya kuja na hii kofia ni kuja kuwakumbusha tu. Simba Sports Club washai kupigwa 5 na wao mabwana. Ahly wanakutana na Simba Sports Club ambayo wanawasumbua sana. Washawatengenezea ramani ya kuja kuwapiga leo. Na ndio maana unaona Ahly leo wamekuja paka na kanda mbili za kubadilishia. Wametoka nazo Misri. Wanajua kabisa hawa bwana ni washirikina. Watakapokuja kutumia kitu chochote kile cha Tanzania, hawa watu watakuwa wamekiweka kwenye nani? Wameweka ushirikina wao. Kwa Simba leo wanataka wasitake tano naziona. Waje kwa nidhamu. Simba leo waje kwa nini? Kwa nidhamu. Kama watakuja kwamba kuleta yale mazoea kwamba wameshawazoea hao Ahly, Simba anakufa leo si chini ya goli 7 mpaka na kuendelea. Mimi ninachotaka niwaambie mashabiki wa Simba wasijiliwaze. Kama unavyoona wamepata ajali huko barabarani, huu ni msiba. Umenielewa? Yaani Mungu anapotaka kukuletea mitihani anakuanzia mbali. Wamepata ajali hawa, si umeona?
Eh bana, turudi kwako mnyama. Of course kuna confidence ambayo naamini mnayo.
Mnakufa tu.
Si, leo mnakutana na Ahly lakini Ni kama mmemzoea vile. Kwa maana kwamba mmeshapata experience. Mara ya kwanza alikuja hapa mkasale 2-2, si ndio? Mkaenda kule akawazibu. Vipi kwa hii game ya leo? Unahisi nani anaweza akawa nyota wa kuing'arisha Simba kwenda kumchapa ama kumwadhibu Al Ahly?
Kwanza kabisa napenda kumshauri kocha leo, basi kwenye kikosi cha kwanza asiniachie mtu anaitwa Onana. Leo Onana anaweza kwenda, anaenda kuwa nyota wa mchezo wa leo hii. Leo anaweza kanimalizia game, itakuwa ni surprise kubwa sana. Haya yote tunayosikia ni moja ya makelele ambayo tunasemaga kila siku, ni makelele ya chula ambayo yanapigaga tu kelele na Simba atakunywa maji ataondoka. Nasema hivyo kwa maana gani? Al Ahly anashika nafasi ya kwanza kwenye lenki za CAF na Simba anashika nafasi ya tano kwenye lenki za CAF. Hapo zimekutana tano bora. Hiyo ni mechi bora. Hiyo ni mechi ambayo leo hii tarehe 29 nani Afrika nzima inaenda kuiangalia hii mechi, ndio kama big match.
Wako ni wacharuwe hapa.
Hii ndio mechi ambayo inaangaliwa na Afrika nzima. Kwa sababu gani? Hapa zimekutana timu zote zipo kwenye tano bora hapa. Umenielewa? Hakuna timu ambayo Simba haishiki nafasi sijui ya 10 sijui ya 10 na ngapi inashika kwenye tano bora hapa. Ni kwa sababu gani? Ni ubora wa Simba aliyouonyesha ndani ya miaka 5 mfululizo. Sijui unanielewa? Huyu mtu ambaye anatupigia kelele, muulize ana pointi ngapi? Akikujibu, akikaa kwenye 10 bora pale nikate shingo hapa akikujibu.
Bwana, tumjibu kabisa huyo hapa kwa sababu ametamba sana, si ndio? Wewe kwa upande wako, jamaa akakwambia kwamba yeye kwanza yuko bora kukuzidi wewe. Sijui kwa wewe unazungumziaje, na pia kikosi cha Ahly unaweza ukatuambia nani? Yeye kasema Onana ndo mtu ambaye anaweza kwenda kuamua matokeo siku ya leo kwa upande wa Simba. Pia wewe kwa upande wa Ahly tuambie, lakini pia amesema kwamba yeye yuko bora sana hata kwenye lenki za CAF. Wewe unakubaliana naye?
Kwanza tu nimwambie, ndio maana tangu sijaanza mazungumzo nilimuuliza huyu bwana Simba ina pointi ngapi, ina pointi ngapi NBC Premier League? Ni mtu ambaye hajui.
Toa takwimu, hatuzungumzie hapa.
Yanga Sports Club kwenye miaka miwili hii hapa imetengeneza pointi 35.
Kelele wewe.
Simba Sports Club kwenye CAF Champions League. Sawa, wewe tulia, hii interview sasa nimepewa kijiti mimi, sawa. Wakati unaongea ulinyamaza, sawa.
Hapa leo
Simba kwenye miaka mitano wametengeneza pointi 36.
waandishi
Yanga kwenye misimu miwili wametengeneza pointi 35. Nani bora mpaka hapa? Alafu mimi nataka nimwambie huyu Kalagabao ambaye hajui chochote. Simba sio ya tano Afrika. Wewe brother uko wapi? Umetoka Mafinga hujui klabu yako? Simba Sports Club Africa ni klabu ya 9.
Hii ndio Simba kaka.
Umeelewa?
Hii ndio Simba.
Yanga kwenye renki za CAF, kwenye renki za CAF Yanga wametoa ni iko nafasi ya 5.
Hasa
Hao wako wapi?
ni hivi.
Simba kwenye miaka mitano ambao wao walikuwa wako bora, wanasema wako bora. Tulieni kwanza.
Bana, tuongee kwa fact, tuongee kwa fact, tuongee kwa fact. Jamaa kashaongea, si ndio? Jamaa kaongea, si ndio? Ah, kaongea. Nani anaweza kumaliza utata? Unaweza kumaliza utata? Maliza utata, maliza utata.
Namaliza. Jamani, asei, naomba tusikilizane. Yaani umesikia habari ya jambo hili ipo hivi.
Sikilizeni kwanza, sikilizeni kwanza.
Siku zote awali ipo, hakuna awali mbovu. Awali ni awali, hakuna awali mbovu. Ina maana sisi Simba ndio tulikuwa kioo cha kuwaonesha jamaa mtachezaje mechi za makundi za mitoano robo fainali za wapi, za klabu bingwa Afrika. Mara kwanza wakati wanafuzu wakafuzu kombe lao la shirikisho, lakini sasa hivi waambie, waulize wenyewe, wanaliangalia.
Ambalo wewe hujawahi kufuzu.
Mimi nimelicheza hilo nikaliona halina thamani, nikaanza kufuzu makombe haya ya CAF Champions League.
Umechukua lini?
Amenifuata leo hii, kila mtu ana mpinzani wake. Mimi niko na Ahly, huyu yuko na Mamelodi, si ndio? Napambania kombe leo hii. Huyu jamaa anaanza kuniambia mimi, ananipangia kwamba ufiki pale, unafika pale. Hapa nilipofika mimi tu kwanza, yeye ndo anapafika mwaka huu anasema hivi, nimepitiliza matarajio yangu. Lakini na sisi mara kwanza tulipitiliza matarajio yangu miaka mingapi? Mtoto kasoma shule miaka 25. Wewe babu yake kafa.
Mimi nafikiri tuongee kwa fact. Kingola, tuongee kwa fact. Kuna jamaa mwingine wa Yanga, tumpe nafasi.
Yuko wapi huyo?
Huyu hapa.
Ana jezi gani?
Sogea hapa mwana.
Njoo mweusi wewe toka bwana. Wewe toka na kono lako la jani.
Ngoja ongea fact.
Sikiliza.
Ongea fact.
Mimi naitwa Kefa Chengula, naitwa Kefa Chengula from Makete ya Fulani, shabiki namba 1 klabu ya Yanga. Nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu guys, leo tumekuja hapa kwa ajili ya jambo moja.
Njombe huyu.
Hizi ni maiki kubwa, lazima tuzungumze mambo makubwa. Leo tumekuja kumsupport mtani aende nusu finali.
Sasa umeona sasa?
Umeshaelewa?
Si bora huyu sasa.
Sikiliza, sikiliza.
Wewe huyu ana akili huyu.
Tumekuja kumsupport mtani afanyaje? Aende nusu finali. Guys, kama wana nguvu ya kwenda nusu finali, acha waende kwa sababu kila mtu hapa atambe kwenye pande lake.
Baba, umetisha. Unatisha.
Mimi nipo na Mamelodi, yupo na Al Ahly. Hatupo kwenye group moja, tungekuwa kwenye group moja.
Aya.
Kama mfano kwenye group moja, si ndivyo?
Huyu namtaka fainali huyu.
Ni Yanga, CR Belouizdad na Medeama na Al Ahly, si ndivyo?
Huyu namtaka fainali. Huyu namtaka fainali.
Angekuwepo na Simba umo umo ndio tungetamba hivyo. Lakini kwa sababu kila mtu na pande lake, atambe kwenye pande lake. So far so good. Leo sisi mashabiki wa Yanga.
Bana Simba moja njoo. Simba moja.
Ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Ngoja kwanza. Ngoja nimekuelewa. Bana, Yanga ameonekana kwa support. Lakini wengi wenu pia kutokea Simba wanaonekana pia kuikandia Yanga siku ya kesho dhidi ya Mamelodi. Wewe ni miongoni mwa mashabiki wa Simba ambaye pia na wewe una uzalendo wa kusema Yanga kesho apite.
Hapana, mimi mwenyewe kesho narudi hapa kwa Mkapa. Namsapoti mtani.
Sahihi.
Namtaka fainali.
Acha avae jezi.
Ile 5-1 ile.
Acha avae jezi.
Mimi nachukua kombe kubwa sana, sio kubwa la hapa Tanzania, hapana.
Mwana Simba mwenzangu, acha avae
Kwa hiyo kaka,
Namtaka huyu mtani tucheze fainali yeye na mimi.
Mamelodi, acha avae jezi.
mimi ninachokiomba.
Bwana, jamaa wa Yanga mwenzako kakukataa.
Huyu jamaa anataka dabi.
Mimi namtaka.
Kasema yeye anaungana na Simba kwa maana ya kwamba ni watani wake.
Namleta huko kwenye
Huyu nani huyu?
Unahisi ameteleza wapi au yuko sahihi?
Kwa upande wake yuko sahihi. Sawa, mimi najua huyu anajitengeneza kisaikolojia, anawapamba, lakini ninachotaka niwaambie, huyu mimi nishaka naye
Huyu ana akili.
anakitengesha.
off mic kaniambia Simba wanakufa goli 5. Brother wewe naye nini bwana? Usiwapambe. Usiogope kundi la wana Simba hawa, unaogopa nini?
Wewe akili zako simwambukize mtu wewe.
Sema tu ukweli kwamba Simba leo anataka staki.
Hizo akili zako.
Simba anacheza na klabu ambayo bajeti yake ni bilioni 86.
Mkeka wako nimeuona.
Simba wewe bajeti yako ni bilioni 10, 17 brother.
Mkeka wako nimeuona. Mkeka wako nimeuona.
Hivi kweli hivi?
Umempa.